Kwa wingi kufika katika vituo vya uandikishaji kuanzia sasa tunapoongea, kwa sababu daftari limeshazinduliwa, ili waweze kupata haki yao ya kupiga kura uchaguzi utakapofika. Kwa mujibu wa ibara ya 5 niliyoisoma, ikisomwa pamoja na kifungu 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, kutakuwa pia na fursa ya kuandikishwa kwa wafungwa waliohukumiwa kifungo, lakini wale wasiozidi miezi 6, sanjari na mahabusu, ambapo kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jumla ya vituo 130 kwa upande wa Tanzania bara vimetengwa kwa ajili hiyo katika magereza mbalimbali. Hii ni hatua moja mbele Tanzania tumekwenda, kwa hiyo wataandikishwa. Lakini pia na vituo 10 kwa upande wa Tanzania bara katika vyuo vya mafunzo. Ndugu wanahabari, kwa mujibu ya taarifa ya Tume Huru ya Uchaguzi ya tarehe 18 Julai, wapiga kura wanaotaka kuboresha au kuhamisha taarifa zao na hawana simu janja maarufu kama smartphones wanaweza kuboresha au kuhamisha taarifa zao kwa kutumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 reli na kubonyeza namba 9 kisha kuendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mara ya kwanza angalau tunaweza pia tukaboresha taarifa kwa njia ya simu. Kuna simu janja, lakini pia hata simu maarufu kama tochi, unaweza ukabonyeza na ukaweza kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo kwa taarifa hii LHRC inapenda kutumia fursa hii kuomba wananchi watakaokuwa na maswali mbalimbali juu ya masuala ya uandikishaji kutumia fursa iliyotolewa kuanzia tarehe 18 Julai na sasa hivi inaendelea, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku, namba ifuatayo 0800 11 21 00. Iko katika mitandao pia na iko katika mtandao wa Tume. Na LHRC pia tutaweka kwenye mtandao wetu ambao utakuwa na maelezo haya. Ndugu wanahabari, LHRC kama taasisi iliyopewa ithibati na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kutoa elimu ya mpiga kura katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tunapenda kutumia fursa hii au jukwaa hii kuomba Watanzania wenye sifa kama zilivyoainishwa katika ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisoma pamoja na kifungu 9 kutumia hii haki yao ya kikatiba kwenda kujiandikisha, kwenda kuboresha taarifa zao, kwenda kurekebisha taarifa zao kama wanataka kurekebisha, ili wasikose haki ya kikatiba ya kupiga kura. Tanzania tumekuwa tuna changamoto ya watu wengi kutojitokeza kupiga kura. Waangalizi wa uchaguzi mara nyingi tumekuwa tukiona watu wanajitokeza wachache, hasa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumeita wanahabari hivi tusisitize, kwa sababu ukipata kitambulisho chako ni rahisi kwenda kupiga kura. Unaweza kupiga kura. Kwa hiyo ukipata kitambulisho unaweza kupata hiyo haki yako ya kupiga kura. Kwa hiyo tunaomba sana tujitokeze, kwa sababu kuchagua kiongozi aliye bora, kuchagua mipango ya nchi yako kupitia kiongozi ni kupitia kupiga kura. Kwa hiyo tunasihi sana watu wajitokeze kwenda kuboresha taarifa zao. Asanteni sana.